Alright, karibu sana msikilizaji katika sehemu hii ya pili ya kijana wetu Haji. Na sehemu ya kwanza wengi tuliishia ambapo kila mtu atakuwa amebeti. Yaani kuna watu mmebeti upande wa Haji kwamba Haji atashinda, na kuna watu mmebeti kwa upande wa Princess kwamba Princess atamuwini. Sasa tunakwenda kufahamu. Kumbuka langu jina Lucas Lumbasi, nakuomba sana basi jamani, kama bado hujasubscribe fanya hivyo ili usije ukapitwa na story tamu kama hii story ya Haji, okay? Yes. Sabwana, tunaendelea. Basi baada ya kuona mitego mitego yake mimi nikaendelea kucheki movie. Yeye ndo akaa kalala kitandani kwangu. Nyie, nikamwona anatoa kibukta chake. Nikamuuliza mbona unavua nguo? Ha? Unajua nitakufukuza sasa hivi humu ndani. Akasema, "Hey, jamani, mimi nasikia joto. Mimi sijazoea kulala na nguo." Akatoa bwana. Mtoto kavaa yani kinguo fulani hivi yani mpaka hata aibu hapa kukuambia msikilizaji. Nyashi yote ipo nje. Sio poa. Kisha akajilaza kifudifudi. Ase, mzigo upo juu. Kama mwanaume nilishindwa. Aise, nilishindwa kutoboa. Nijikuta tu nimemfuata nikamsogelea pale pale kitandani. Akajifanya kustuka. Akaniambia kwamba, "Wewe vipi wewe, si unalala kule kwa Lemi ama?" Nikamwambia, "Wewe, hebu acha watoto basi. Wewe nipe ulichopanga kuja kunipa leo." Aliniangalia kwa jicho la kulegea kisha akaanza kunitoa nguo. Nilitulia kimya. Shetani alinisimamia na nikashindwa kutoboa msikilizaji. We, binti alinitoa nguo zote mpaka nikabaki na boxer tu. Asiacheni kabisa, ujanja wote mfukoni. Naomba niwaambie tu kwamba hakuna kugombana wala kufukuzana, na mimi nilishindwa kuhimili misimamo yangu, na baada ya hapo mtoto anajua alinivuruga. Yaani saa 10 alfajiri ndo namuacha kachoka ile mbaya. Na mimi ndo akili sasa narudi sasa kuwa nishasaliti au nishamsaliti Feti. Basi demu akanambia kwamba asante Haji, asante sana kwa penzi lako, nimeenjoy sana. Nimwangalia kwa hasira, nikasema sikia wewe, I say, hii ndio mwanzo na mwisho, umesikia? Haitajirudia tena, sijui unanielewa? Princess akasema kwamba bana, mimi sikuelewi. Yaani ushanionjesha hivi kisha unaniambia eti ndio mara ya mwisho? Sio kweli Haji, sio kweli. Mimi nakupenda. Mimi nipo tayari kuvumilia kwa lolote ile. Kama swala ni Fatuma, sawa, hawezi kujua uwepo wangu kabisa. Na mimi nitawapatia muda. Mimi sitakuingilia. Mimi siwezi nikakuingilia. Ila na mimi naomba unifikirie na niwe na wewe. Haji, I love you. Mimi sio kwamba eti mimi ni mrahisi au malaya hivi kwa kila mwanaume. No. Bali ni kwako tu. Mimi nakupenda sana Haji. I love you. Nakupenda. Yaani ndio hivyo tu. Umefanya lolote lakini mimi nakupenda Haji. Hey. Aisee, mtoto jinsi alivyokuwa anaongea yani. Nilimwangalia. And of course huyu dem ni mzuri kisee kinoma. Yaani akiongea anatia hamu fulani hivi. Umeona? Yaani katoto kanavyoongea ni nikamwambia oya, hem jiandae basi ondoke. Sitaki lemi ya kukuta hapa. Na sitaki ajue kilichotokea leo. Na sitaki kusikia lolote kuwa mimi na wewe tumesex, umesikia? Alafu wewe ni mtu mzima. Tumesex hapa. Kwa sitaki uje kuniambia kwamba sija na mimba, no. Naomba ujikinge na ujizuie, sawa eh? Mengine tutaongea, lakini kwa sasa naomba uondoke. Akanijibu ya kwamba sawa. Basi alivuta nguo zake akavaa. Akanambia basi unisindikize mpaka parking, mimi naogopa mwenyewe. Nikavuta pensi nikavaa na t-shirt langu pale na nikatoka naye mpaka parking. Tumefika, mtoto kapaki range nyeusi. Oya, range ya Isaya mwanangu inanata kinyan. Oya, nikikwambia inanata kinyama ujue uelewe. Range nyeusi tambala. Huyu manzi ana maisha hizi. Akanambia asante, mimi naondoka sasa. Nikasema poa. Ila wakati sasa naondoka, Princess akanikimbilia akanikumbatia kwa nyuma. Akaniambia nakupenda sana Haji, sitamani hata kukaa mbali nawe, natamani muda wote kuwa na wewe. Please Haji, naomba unifikirie, mimi ni mwanamke nahitaji kupendwa na wewe. Nikasema okay, naomba uniache basi saizi, sawa eh? Naomba uniache. Maana kuna kucha alafu watu watatuona hapa. Unaenda home, mimi na wewe tutaongea kesho, sawa? Basi mtoto akaniambia sawa.
Akaniachia pale, kisha akasema sawa, mimi nakuamini, naomba basi usiniangushe tena. Basi akaingia ndani ya gari akasepa. Mimi taratibu nikarudi hostel. Saa 10 hiyo, wa mwanangu nilichoka ile mbaya. Nikajitupa kitandani, wa nipo hoi mwanangu. Na usingizi sasa ukanichukua kweli kweli. Unajua kale ka usingizi baada ya nani eh? Oh, usingizi ulinichukua. Sasa nikuja kuamshwa na mlango unagongwa na cheki hivi muda ni kama saa 2 asubuhi. Yeah, nikajua ni Lemi ndo anarudi sasa hivi. Nikaenda bwana kumfungulia mlango, nimechoka ile balaa. Yaani hata hatukusalimiana, mimi nikalala. Ila sasa nilikuwa ni mwepesi mno. Oh, mtoto anipunguzia uzito. Mtoto alinifanya kutoka kilo 70 mpaka 50. Basi mimi nilala tena mpaka saa 5 hivi ndo nikaamka. Nikamkuta Lemi ananiangalia sana. Akaniambia, Fala, jana ulikuwa na demu eh? Nikastuka nikamuuliza, kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia, sasa hii chupi hapa si ni ya demu hii mwanangu? Eh? Kweli bwana Lemi si akanionyesha bikini ya princess ile ambayo alivua pale. Ya, si huyu manzi jao mwanangu. Yaani kaondoka afu yaani ameacha nguo makusudi. Sasa nikabaki nimeshangaa hata sijui hata nitajiteteaje sasa. Alafu sasa na ninavyojifanya baba wa imani, ninavyojifanya mstaarabu, lo. Nikasema kwamba mwanangu, hiyo chupi nimenunulia Fatuma. Ninataka nikampelekee. Si unajua bado wiki 3 tunaenda likizo eh? Sasa Lemi akaniangalia akasema, Haya bwana, hakuna noma. Mimi nikajua ulikuwa na mtu bwana, maana unaonekana na umechoka kuliko yani mimi niliyekesha klabu. Eh? Na kipindi hata leo hujaingia. Unajua umenishangaza sana. Akasema mwanangu, mimi siwezi bwana nikamcheat Feti. Leo nimeamka tu kichwa kinagonga bla, maana nimechoka sasa ndio maana nikarudi kulala. Lemi akasema, basi poa mshikaji. Haina noma. Basi mimi nikaivuta ile chupi nikaiweka chini ya mto. Kisha nikaenda bafuni kujimwagia maji. Nilipotoka sasa nikavuta simu, nilikuta Princess kanitumia simu kibao. Sijui nashukuru kwa penzi, sijui umenivuruga sana, oh sijui nimefika kileleni, sijui mara 50, sijui yani Nikasema kumbe watu wengine wakifika wanajijua eh. Yaani alituma SMS kama zote. Mimi nikamtumia moja tu nikamwambia, kwa hiyo umeiacha chupi ili Lemi aje aone kama ulikuja, si ndio? Eh? Haya, kashaona umeridhika sasa. Nilimtumia ujumbe kisha nikaweka simu pembeni, nikaendelea na mambo yangu. Sasa mida mtoto sasa akapiga, nikapokea simu chap. Maana Lemi alitoka kidogo. Nilipopokea tu akaanza, oh samahani Haji, naomba uje basi hapa parking, nataka tuongee, nakuomba sana uje. Nikasema mimi nimechoka sana. Akaambia basi mimi nitakuja mimi hapo room kwenu. Alivyosema hivyo nikajifikiria kwamba sasa hapa naongea naye nini sasa? Afu mimi mwenyewe katoka kidogo tu. Yaani muda si mrefu tu hapa narudi. Nikamwambia kwamba wewe nisubiri hapo nakuja. Basi nikambebea na kibikini chake pale. Nikaenda mpaka parking. Nikaona gari yake, maana aliniwashia taa. Hii siku alikuja na hali ya nyeupe. Nilijua tu dem kwao wapo njema sana huyu. Huyu sio mjinga mjinga. Basi mimi nikafika, nikafungua mlango wa gari nikaingia. Mtoto alitabasamu akaniambia, wow, nimefurahi kukuona, je, unaendeleaje mambo? Nilimkazia sura. Nikamuuliza, kwa hiyo ulikuwa na maana gani kuacha nguo yako ndani eh? Na unajua mle si tunakaa wanaume wawili tu. Akaniambia, oh, Haji samahani nilipitiwa, I'm sorry. Hata mwenyewe unajua kwamba uliniondoa kwa haraka, mimi sijafanya makusudi, haitajirudia. Nikasema poa. Basi nikataka kushuka kwa gari, bwana akasema Haji, nikasema ehe. Akasema kwamba leo si tunaweza kuwa pamoja baadaye, hata uje kwangu nipike kwa ajili yako. Nikasema we, hapana, nitakuwa busy na mambo yangu. Basi nikampatia kichupi chake pale. Baada ya kumpatia kinguo chake hicho, mimi nikashuka nikarudi zangu hostel. Ase, mchana naona muamala wa pesa umeingia kwa simu yangu. Naangalia hivi kwa simu 800,000 nimepokea. Imetoka kwa nani? Princess. Nyie, nilishangaa kinoma. Alafu sasa akatuma SMS ila kakatoto alituma tu ujumbe mfupi kakaandika kwamba baby samahani, nimekosea kutuma pesa kwa bahati mbaya, ndio nimekutumia wewe, ila usijali, usirudishe, kaa nayo tu, nitunzie, utanipa hata tu, utanipa hata huko siku za mbeleni mbeleni huko. Aya, mimi nikamuuliza kwamba kwa hiyo unataka kunitega kwa pesa, si ndio? Akasema hapana, ni bahati mbaya tu. Mimi sikumjibu tena msikilizaji, nikamrudishia muamala wake kisha nikakausha.
Sitaki mazoea mimi. Ese, akawa sasa akija chuo ananiletea na zawadi, mara viatu, mara nguo. Ila mimi sikuwahi kupokea hata siku na moja zawadi zake. Bado alikuwa anataka kuweka ukaribu na mimi. Afu mimi nikaa sasa nahofia isije kuwa shida zikaja kuwa nyingi baadaye. Na bado mimi nilikuwa namkwepa kwepa sana. Nadhani huu ustaarabu ambao ninaofanya sasa hivi, kama nisingekutana naye asingeweza kufanya yote. Ninaamini mtoto anafanya yote kwa sababu ya kitu nilichomfanyia juzi. So siku hiyo sasa ilikuwa ni siku ya Jumanne. Sema wewe mwanangu, niliamka vibaya. Niliamka vibaya sana. Yaani ni kama niliamka na homa fulani hivi, yani sikuwa sawa kabisa, hata class penyewe sikuweza kuingia. Nilienda kujicheki pale nikakuta na malaria, afu sasa nikapewa dawa, nikarudi zangu kupumzika hostel. Nikiwa nimelala bwana, muda wa mchana sasa nasikia mlango unagongwa. Da! Nikajua ni mwanangu Lemi bwana, nikasema fungua mlango upo wazi. Da, kumbe ni princess mwanangu. Basi akaja mpaka pale kitandani kwangu nini, akakaa akaniambia pole Haji. Nimekutana na Lemi leo asubuhi, nikamuuliza mbona upo mwenyewe Haji, yuko wapi? Ndio akaniambia kwamba eti unaumwa, ndio nikaona nije kukuona. Nikasema haya, ushaniona, naendelea vizuri, unataka nini lingine? Princess akanyamaza kimya, kisha akaniangalia sana, akaniuliza kwamba kwa nini unipendi na unanichukia sana Haji? Kwa nini lakini jamani, mimi sikuvutii wewe eh? Mbona unakuwa mkali sana kwangu kwa kila kitu? Mimi naumia Haji, mimi mwenyewe nina moyo Haji. Mbona unanitesa sana? Mimi nimefanya ni kila kitu lakini bado ni kama upo mbali na mimi. Nikasema so kama una moyo, hebu naomba basi ukae mbali na mimi. Sawa eh? Kwani shida inakuwa nini? Princess akanyanyuka kwa hasira, akavuta pochi yake akaondoka. Ila sasa kwa pembeni aliacha mfuko. Nilipocheki hivi, alikuwa kabeba chakula na matunda. Da, kikweli hii siku nilimuonea huruma sana, maana unajua ni mwanamke ambaye anajituma sana kwangu, alafu sasa namkazia sana, ni unajua tena alafu ni mzuri ile mbaya mwanangu huyu mdada. Na sio kwamba mimi namchukia, hapana, anavutia sana ila mimi. Jamani, ombeni mnielewe. Sitaki kujichanganya na mahusiano mengine tofauti na ya Feti, maana Feti nampenda na Feti mimi siwezi kumfanyia hivi. Eti siwezi kumfanyia hivi wakati shamfanyia hivi. Of course nijua nimekosea, so nikampigia simu akapokea. Kampigia tena akapokea, nikapiga tena na nakuta akazima simu, yani hapatikani. Yeah. Mimi nikachana naye tu. Ila mchana ndo nilikula kile chakula chake na matunda yale ambayo alileta. Niliporudi Lemi akaniambia kwamba mwanangu ulishuka chini kuchukua chakula nini, maana mimi chakula nishakubebea. Nikasema ya, nilimwagiza mtu. Lemi akasema kwamba haya basi poa. Basi bwana, nikajiuguza pale kwa siku mbili. Demu hajanipigia wala hata kuniulizia, yani no. Na nikimpigia apokei. Alafu sasa ni siku ya tatu sasa ni naona kimya. Lakini hiyo siku ya tatu nilikuwa mimi najisikia poa. Nikaingia chuo bwana. Basi tukapiga pindi pale nini. Muda wa break kama saa 8 hivi mimi nikaenda kumvizia parking. Sijamaliza hata dakika 5 naona mtoto anakuja. Ana jeans fulani kali sana, kiatu kirefu kweli kweli, anatembea ni kama twiga kwa dadadeki. Basi akasogea mpaka karibu na gari lake pale. Na mimi ndo nikajitokeza sasa. Aliponiona tu akajifanya kanuna. Nikamuuliza, kwa hiyo wewe ndio umejinunisha sio? Mtoto akabaki kimya. Nikamuuliza, mimi naumwa bwana, afu leo siku ya 5. Mbona hata uniulizii hali? Na nikikupigia tupokee simu. Alafu nasema kwamba unanipenda sio? Mtoto alinyamaza kimya. Nikamwambia sawa, saa 4 njoo hostel, nimekumisi. Na kweli msikilizaji, mimi nilikuwa namtamani sana udemu. Nilikuwa namtamani sana yani kumtafuna kwa hii siku mwanangu. Basi akaniangalia akaniambia kwamba sitaki. Wewe haunipendi bwana. Utakuja kunijibu vibaya afu moyo wangu mimi utaumia tu. Nikamwangalia nikamwambia kwamba sawa. Basi nikaanza kuondoka, akaita Haji. Nikasimama kisha nikageuka. Akaniambia kwamba basi nitakuja. Nikasema karibu. Kisha nikasepa zangu nikarudi kukaa na wadau wangu wa faida, yani washikaji zangu. Basi mie nikaendelea na vipindi na jioni sana ndo tukarudi ghetto. Basi tukiwa tunaendelea na stori zetu mimi na Lemi. Oya, kufika saa 4 usiku mtoto kaja kweli room mwanangu. Anawaka kinoma noma, ananukia ile mbaya. Lemi akamkaribisha pale. Sasa Lemi akasema kwamba ndio umekuja kumuona leo tangu ile day nimekwambia anaumwa, eh? Princess akaniangalia kisha akasema kwamba ndio Lemi. Upo poa lakini Lemi? Lemi akasema fresh tu. Ila Ni kama alikuwa ananishangaa maana nilipunguza ukali. Yaani tangu Princess kafika mimi sijaongea lolote. Nimekausha zangu kimya tu. Na wasikiliza wao tu, mimi wala hata sikutia neno. Sasa Lemi akasema kwamba oya, ngoja basi mimi nikuache basi na mgonjwa. Kisha yeye akatoka. Sasa alivyotoka tu, mimi nikaenda kufunga mlango kwa ndani. Kisha nikamtumia SMS Lemi. Nikamwambia kwamba tafuta geto ulale. Nipe muda kidogo na huyu demu. Sasa sikungoja hata majibu ya Lemi, maana mimi najua ni mshikaji na anaelewa, hana noma. Na nikajua atakuwa na maswali tu na atakuwa anajiuliza mno huko alipo. Mimi nikamvuta Princess. Sikutaka hata maswali. Nilimchumchum pale, nyie mtoto ashanogea. Si mnajua tena ni moja asali haonji mara moja eh? Bwana. Oh, nikapinduka tena. Nilienjoy sana. Yaani sana tu mpaka saa 6 ndo nikamwacha mtoto. Mtoto akaniambia kwamba Haji, twende basi kwangu, hata tumpe uhuru Lemi aje kupumzika tu. Nikasema hapana. Mimi kwenye mageto wanawake huwa singi bwana. Mwisho siku jamaa wako hapo akinikuta itakuwaje? Princess akasema kwamba no Haji, twende, mbona uniamini? Mimi sina hata mtu eti Pako salama. Akasema we nisije nikafumaniwa. Akasema no, kuna uhakika kabisa Haji. Akasema basi sawa. Da, nikainuka mwanaume nikavaa naye akavaa, tukatoka sasa mpaka parking, nikaingia katika gari ya mchumba. Aisee, hii siku Princess alikuwa na raha sana. Ananiongelesha ila mimi hata sikuwa namjibu hata. Ila niliona ana raha mno. Yaani muda wote anatabasamu, mara cheke, mimi nikanamwangalia tu. Hapo sasa akadrive kwa sasa mkono mmoja, kuna muda anaachia, eti ananishika, nikajua aka kademu aka kameshachanganyikiwa juu yangu. Sasa mimi nikamtumia SMS Lemi nikaambia kwamba kalale ghetto bwana, mimi ndo nimetoka. Akanambia, Aize, haya makubwa. Aize kaka, naota au hebu niambie vizuri mwanangu. Sikumjibu. Maana namjua hapo sasa anataka kujua kila kitu. Mimi nikamkaushia. Nikaona nitaongea naye kesho tu. Basi tukaenda mpaka Moro mjini, sehemu moja hivi inaitwa 88 ndio kwa huyo dem. Kwa wanaokaa Morogoro wanaweza kuwa wanapafahamu hapa. So nikaona anakaa mbali na chuo, labda ni kwa sababu ana nini, anasafiri. I say, mtoto anakaa nyumba nzuri sana mwanangu, nyumba ya kishua ile mbaya. Kwanza oya, mpaka ana walinzi getini. Akanikaribisha ndani kwa furaha. I said, demu anajiweza. Ndani kwake pazuri mno, ana kila kitu cha thamani na vitu vyene vizuri sana. Akanipeleka chumbani sasa, we, akanivutia kitandani bwana, tukaanza tulipoishia. We, mtoto kanileta kwenye kitanda cha 6 kwa 6. Sikumbuki hata tuliachana saa ngapi bwana. Na tukapumzika. Na cha kushukuru tu, kesho yake ilikuwa ni Jumamosi, hatuingii class. Basi nilala na udem nikiwa sasa nimekumbatia aso, na Princess alikuwa akafurahi mno muda wote, anajiinua tu na mkuta ananiangalia usoni. Mimi nilikuja kushtushwa na Princess asubuhi kama saa 3 hivi ndo ananiamsha akaniambia, kipenzi, amka ukaoge basi kwanza afu ndo unywe chai. Oh. Nikamwambia lakini bado nahitaji kulala. Akaniambia wala tusijali, twende tukaoge, tunakula kisha tunakuja kulala wote. Nikasema sawa. Basi mtoto akaniongoza bafuni, tukapiga maji kwa kutumia shower. Kwa sasa kanikumbatia mno. Akanitia hamu bwana, mimi nikaliamsha hapo hapo bafuni. Nikala mzigo tena. Sasa tumetoka bafuni, mtoto kanipa pensi mpya na t-shirt. Mimi nikavaa pale. Naona alinunua kwa ajili yangu. Kisha sasa tukaenda dining. Ase, nilikuta kuna chapati pale, kuna supu ya kuku na juisi ya matunda, tena juisi fulani hivi nzito ile balaa. Mtoto kaniandalia. Basi akanikaribisha kwa furaha mno. Mimi nikavuta sahani nikaanza kula. Sasa nikiwa nakula bwana, simala Fatuma akapiga simu, namba nimesave my love. Princess akaniambia kwamba usijali, wewe kula kwanza tuongea naye tu. Nikasema poa. Kweli bwana, sikupokea ile simu, nikala msosi. Ah, mtoto nakupika najua. Yo. Nilipotosheka akaniambia nenda tu chumbani kaongea naye. Na kweli mimi nikaingia chumbani kwake na nikaongea sana na mpenzi wangu. Ya akaja baadaye kabisa. Na wala hata hakuuliza kitu. Jamani, kuna michepuko inajua kucheza na namba. Kuna michepuko inajua kula na kipofu. Yo. Hey. Basi mtoto wa kike akapanda kitandani, nikamwangalia sana udem, nikamuuliza kwa hiyo nini hatima ya mapenzi? Akaniangalia kisha akanishika mkono akasema kwamba kwa sasa yana hatima, sababu tayari wewe una mtu ambaye mna malengo na mipango, ila mimi ndo nimeingilia kati. Mimi nitakaa pembeni tu Haji, wala mimi sitakuingilia kabisa, ila tujua kwamba nakupenda sana Haji, nikiona mimi najisikia raha sana. Nikamuuliza kwa hiyo Hautamsumbua mwanamke wangu, si ndio? Akasema hapana. Sasa mimi namuonea wapi? Na yupo mkoani. Mimi siwezi kumsumbua kabisa aje. Mimi naomba tu kuwa na wewe tu. Basi nikamwangalia mtoto anavyojilalamisha pale na kalivyo kazuri. Hii naona ngome na apply kwa wanaume tu. Sasa wewe mwanamke jichanganye uwe na wanaume wawili uone. Mwanamke anapendaga eneo moja tu. Mwanaume anaweza akasurvive kwenye mioyo ya watu karibia wanne. Si ndio maana kuna ndoa ambazo mume mmoja wake wanne na wote wanapewa pendo mia mia. Ila mwanamke hawezi. Hawezi kuwa na wanaume wawili. Akiwa na wanaume wawili tu, penzi linavuja vibaya mno, penzi tenga. Ushawahi kuweka maji kwenye tenga wewe? Hayakai. Basi katoto hivyo kwa niangalia, katoto kenyewe kazuri, kanasema kapo tayari kuwa pembeni tu, hakawezi kuharibu penzi, as long as mimi nipo naye nampa furaha nini. Nikamwambia basi poa, ila jua tu umenikuta na mtu, kwa hiyo zingatia hilo sana. Sawa? Kaniambia sawa, mimi nimefurahi sana kupata nafasi ya kuwa na wewe. Mimi nakuahidi tu nitaitunza daima. Kwa hiyo wala hata usijali, mimi sitakuwa msumbufu kwako. Hapo kanaongea huko kana tabasamu. Nye, hey! Nilikaa kwa huyu dem siku mbili. Napikiwa na kula kwa raha zangu. Yaani nilienjoy, nisiwe mwongo. I say, na kweli huyu dem ananipenda. Yaani nikisema tu anafanya, nikimuita tu kaja. Yaani ikabidi hata na mimi sasa nionyeshe tu na furaha naye, yaani nionyeshe kwamba okay na mimi ninafurahia kuwa naye, hakuna shida nini. Sasa Jumapili jioni ndo nikarudi chuo sasa. Tena alitaka kunirudisha nikagoma, nikasema sitaki, nitaonekana kama unanilea bwana. Akacheka tu akaniruhusu kurudi mwenyewe. I say, ile naingia tu, Lemi alikuwa ananisubiri kwa hamu ile mbaya, akaniambia kaka vipi, mbona sielewi kaka, eh? Ile chuma umekamatia siku hizi mwanangu ama? Yaani umesalimu amri kabisa kaka. Yaani imekuaje kaka? Nilicheka tu. Nikasema oya, ndio shemeji yako yule. Kwa hiyo namkamatia kwa chuoni. Naona mtoto hataki kuelewa. Lemi kusikia hivyo. Alifurahi kinoma, akaniambia da, bora mwanangu umemkubali yule dem, bora mwanangu yani. Unajua mwanangu mpaka yule dem nilikuwa namuonea huruma mwanangu kwa jinsi alivyokuwa analalamikia mwanangu. Oya mwanangu aji. Ile manza anakupenda ile mbaya mwanangu. Ile manza anakupenda ile kinoma mwanangu yani. Oya. Nikasema ya, nimeona hilo. Na nimeamua kuwa naye ila sidhani kama nitakuwa na malengo naye. Lemi akasema swala la malengo mwanangu hilo la baadaye mwanangu. Wewe kwa sasa hivi wewe kuwa naye tu mwanangu, mengine atasomeka tu mbele kwa mbele. Alafu kwanza sina mzigo umeshakula wewe. Nikacheka nikasema kausha bwana. Basi Lemi akaa anacheka. Basi bwana, kuanzia hapo ndo nikaingia penzini na nani? Na Princess. Kikweli udemu alikuwa ananipenda kweli kweli. Mnajua kunipenda. Yaani weekend kwanza nalala naye hostel. Mimi sipendi kwenda kwake mpaka aniforce sana. Zawadi nilikuwa nazipokea mpaka yani namwambia kwamba oya mama, basi sitaki bwana. Unajua najistukia naona kama nalelewa Ila wala ni upendo wake tu ulikuwa ni mkubwa. Wanawake mnasemaga kwamba eti sisi hatuna hela. Wanawake siku zote hatuna mshahara. Wanaume ni nyie ndio mmeumbwa kuprovide. Wewe hujapenda. Unampotezea huyo muda mtoto wa mama mkwe. Pumbavu. Mtoto akipenda anapenda kweli. Mtoto akawa ananipa mimi zawadi na wala hata jali. She don't care. Huh? Yaani huyu dada ananikubali mno. Ila nichukua sasa mimi namkubali. Fatuma akipiga hii ni kimya. Wake mlioolewa mpo. Kuna wadada huko wanajua kabisa ana date na mume wa mtu na asumbui. Unaona mume wangu hana shida, simu yake nashika wewe. So ya alikuwa asumbui. Fita akipiga simu yeye ni kimya. Mimi nitaongea na mwanamke wangu hapo. Yeye kimya. Alikubali vyote yani vyote alikubali. Kwa mimi nina mwanamke anaitwa Feti, ila yeye yupo tu pale. Na hakuwa na shida kabisa. So zilibaki wiki mbili tufunge chuo. Ndo nilispendi sana na Princess. Na baada ya mitihani mimi nilimwaga Princess kuwa narudi nyumbani. Yani narudi nyumbani Babati kuona wazazi. Akanambia tu sawa, safari njema, msalimie sana mpendaye kwa dhati. Mwambie kabisa ana bahati sana asichezee. Mimi nikasema poa. Sasa msikilizaji, kaa ukijua hadi pesa huyu dada alinipa. Japo niligoma, ila sasa akanilazimisha kuzipokea. Na mimi siku na maliza kufanya mtihani tu, nikamwaga Lemi, nilipanda basi ya jioni kuelekea wapi? Nyumbani ya Sababati.
Nilikuwa na furaha sana na raha mno ya kwamba naenda kumuona kipenzi cha moyo wangu Feti. Sasa kweli of course ndio princess ni mzuri jamani, ila Feti kaniingia sana. Yaani unajua kuna ule mtu ambaye unakuwa naye just kwa kuspendi tu, alafu kuna mtu ambaye unakuwa naye ambaye umeshaona huyu ana deserve kuwa wife material. Na huyu ambaye unamuona ana deserve kuwa wife material anaweza akawa ni wa kawaida sana kuliko huyu ambaye upo naye kwa kuspendi tu. Basi na jioni sana ndo nilianza safari. Nikiwa katika gari, Princess alinitumia SMS akaniambia, usafiri salama mpenzi, na kusubiri, maana najua ukiwa huko unakuwa sio wangu tena. Nikamjibu sawa. Hakunijibu tena. Naenda kukutana na Fatuma wangu. Ataongea nini aeleweke? Mimi naenda kumuona Fatuma wangu bwana. Nakumbuka katika basi muda wote naongea na Fatuma, namueleza kuwa narudi kwa ajili yake. Aisee, alikuwa na raha mno Fatuma. Ananiambia nimekumisi sana baba, nimekusubiri jamani, nije nikuone, I miss you mume wangu. And of course nilikuwa najisikia vibaya maana mimi tayari chuoni nishaanza kumsaliti maskini. Yaani nishaanzisha mahusiano mapya na Princess. Basi bwana, mpaka kesho yake sana asubuhi mie tayari nishaingia stendi ya Babati, nikamkuta dada ndo kaja kunipokea, tukakumbatiana pale kwa furaha sana, na dada akanipongeza kwa kupambana mpaka kumaliza robo muhula wa masomo. Basi dada akanibebea begi pale na tukaanza safari ya kurudi nyumbani. Aise, kufika home nikamkuta mama alinikumbatia kwa furaha mno. Akaniambia, jamani dume langu hilo, lakini jamani mbona umepungua sana mwanangu, eh? Ndio masomo yamekuwa magumu hivyo? Nikacheka nikasema ndio mama. Alafu sikila nikiamka hata sikuoni mamangu. Na mimi nisipokuwa na wewe sasa nahisi kuumwa kabisa. Ni unajua tena ninavyokupenda mamangu. Basi mama akacheka, akanikaribisha vizuri. Mimi nikaingia chumbani kwangu kwanza kuweka begi. Ase, kulikuwa ni kuzuri mno na kusafi. Yaani nikahisi dada ndo kanifanyia usafi. Maana nilihisi nitakuta mavumbi kweli kweli. Basi nikachukua taulo langu ili sasa nikajimwagie maji. Nilipotoka sasa nikaambia dada ya kwamba asante bwana kwa kunisafishia ndani kwangu. Dada akasema oya, sio mimi. Wenzangu mimi ndio nimefanya usafi, sio mimi, ni mkeo. Kila baada ya wiki huwa anakuja hapo anakusafishia. Kwa hiyo mpaka nilikuwa namuonea huruma. Nikasema ha? Sawa dada, haina shida. Dada akasema oya dogo, pale una mke umepata, sema tu labda ufanye mengine tu haji ya kumpoteza, lakini yule binti, yule mke. Msikilizaji, ila kweli Fatuma ni mke bwana. Kwa hiyo baada ya dada kusema hivyo nilicheka tu, kisha nikaenda kuoga. Nilipotoka kupiga maji, mama akapakua chakula tukala. Tukaa pale kwa pamoja. Kisha mimi nikaingia chumbani kwangu ase, nikampigia Fatuma nikamwambia nishafika mama na kungoja sana. Akanambia nakuja Haji. Basi nimebeba sijitahidi basi ufanye faster. Akasema usijali, namzuga tu hapa mama hapa ili nitoke. Nikasema we itabidi nikuoe haraka sana ili usisumbuke bana. Hayo mambo ya kuanza kuzugazuga wazazi wakati mimi nimekumisi siataki. Basi akana cheka tu. Mimi nikatulia kumsubiria mchumba. I say hazijapita dakika 5 Princess ananipigia. Nilimind kinoma sana. Sasa anapiga nini bwana wakati mimi najua mimi nikuja kwa Fatuma bwana. Ai. Hivi yani angepiga mbele ya Fatuma hapa ingekwaje? Kwa hiyo nikapokea ile simu kwa hasira sana. Nikamuuliza kwamba nini wewe? Nikasema jamani baby, jamani usikasirike, mimi nakusalimia tu na nakuulizia kuwa kama umeshafika nyumbani maana nilikuwa nakuwaza sana hapa. Nikasema sikia, huku ndo yupo Fatuma, umesikia? Sasa ni muda wake. Naomba usinisumbue kabisa. Na naomba utimize ahadi yako kwamba utafanya Fatuma asihisi chochote juu ya uwepo wako. Basi naomba iwe kweli. Sijui unanielewa? Akasema basi sawa, samani. Nilimwambia kwamba ese usinipigie simu kabisa mpaka nitakapokupigia mimi, maana muda mwingi nakuwa na Fatuma, sawa? Akanambia sawa, sorry. Kisha akakata simu. Basi nikajua atakuwa tu kaumia tu. Afu mimi wala hata sikujali. Nikawa namsubiri Fatuma wangu. Na mimi nikajipumzisha ndani mpaka saa 10 jioni ndo Fatuma akaja.
Basi ile kuniona tu jamani, oh Kafatuma kalifurahi mpaka kakalia maskini. Nilimtuliza pale na kumnyamazisha, maana Fatuma kwa kulia Kafatu kanalia. Feta analia jamani. Yes, analia kawaida, acheni ujinga. Anakuaga na machozi ya furaha. Basi akaniambia nimekumisi sana Haji, nimekumisi mno baba. Nakupenda sana Haji mpaka ni sitasemeje, I miss you. Basi nikamkumbatia pale mpenzi wangu nikamwambia Fatuma, nakupenda zaidi, yani hata nini kitokee nakupenda sana. Sawa eh? Alafu nitakuoa. Basi nikamvuta pale, nikamkumbatia kweli kweli. Na ninavyompenda Fatuma. Hey. Basi katoto yani kaka kametulia tu. Mtoto akaanza kunikisi, mara kanishike hapa, mara kanishike kule. We! I say, kwa jinsi nimemisi huyu Fatuma. Tukapinduka. Nilikakamatia kweli kweli. Kwa tulipinduka mpaka jioni saa 12 ndo tunaachiana. Na ndo vile tu basi tu Fatuma kwao anachungwa sana. So saa 1 usiku huwa anatakiwa awe kasharudi kwao. Mimi nikamwambia basi rudi nyumbani, kesho nitakushtua. Tutaenda mjini sawa. Nataka nikakununulie simu kubwa ili tuwe tunawasiliana kwa video call. Fatuma baada ya kusikia vile alifurahi mno. Afu unajua mimi napenda sana mwanamke akifurahi sana. Ni kweli Princess ni mzuri sana kuliko Fatuma, ila mimi nampenda sana Fatuma kuliko Princess jamani. Na hayo ndo mapenzi yenyewe sasa. Yanaota anapojisikia tu, usimpangie mtu sehemu pa kupenda. Yenyewe yanaota yasipojisikia bila sababu maalum hata. Basi na kweli kesho yake nilienda naye mjini, nikamnunulia simu kubwa. Sasa mmeona sasa jinsi mapenzi yalivyo ya kipumbavu. Princess anaweza akatumia pesa na muda wake kwa ajili ya mtu anayempenda, ambaye ni mimi. Lakini mimi simuona hata situmie energy kubwa sana. Ehe. Na mimi mmeona hata kidogo nicho nacho nakitumia kwa mwanamke wangu ambaye ninampenda. Japo yeye ninaamini hawezi kufanya kama Princess kwa sababu sinajua tena uwezo wake. Japo najua anafanya kwa nafasi yake. Ushasikia mtu anasema kwamba I try my level best. Sasa yeye ndio anafanya kwa nafasi yake. Nadhani sawa angeweza, lakini kitendo cha Fatuma anakuwa anafanya usafi kwa chumba changu kila wiki, mpaka dada mwenyewe amemappreciate. Kwa hiyo namthamini sana. Hicho ni kitu ambacho anakitoa kwangu. Kwa hiyo sasa mimi nilienda kumnunulia simu kubwa mtoto. Nilimnunulia na nguo kama mdada ambaye ninampenda. Tukala huko huko pamoja. Yaani nilispendi muda mwingi kuwa naye Fatuma. Na baada ya mizunguko yote sasa nikakodi tena loji nimzagamue, maana bado nilikuwa namnaye sana. Tukarudi home jioni kabisa. I say, mtoto alikuwa anakuja nyumbani kila siku na lazima sasa yani nimpindue. Na mwachaje sasa? Alafu na kenyewe kazuri tu. Na sio hata kachoyo maskini, hakana masharti. Mimi nikitaka muda wote kananipatia. Ila sasa nilikuwa nishapata, yani kama nishakuwa unajua Princess ni mtu mzima eh? Mimi nikipinduka naye nilikuwaga na namwagia ndani. Hakuna kutoa nje. Kwa hiyo hata kwa Fatuma nikawa siwezi tena kumwagia nje. Mimi nikawa tu namwaga wapi? Ndani. Sasa na Fatuma wala hata hakuwa na shida maskini, ananiachia tu. Basi bwana, nakumbuka nilikaa huko nyumbani wiki mbili. Nipo na baby tu, tuna enjoy tu mno. Mimi sikuwa hata kumpigia kabisa Princess na wala yeye hakunipigia. Na nilishamtia marufuku, kwa hiyo hakunipigia kabisa hata. Na hata mwanangu Lemi akinipigia alikuwa tu haulizi kabisa issue za Princess. Sasa najua nipo na Fatuma. Anaweza akajikuta muuliza afa akachomesha utambi. Kwa hata msalimia tu Fatuma shemeji yake pale, shemeji zinakuwa nyingi. Shemeji, shemeji. Si unajua tena mashemeji walivyo wanafiki. Utasikia Lemi anamwambia Fatuma, yani Shem uko peke yako Shem. Yani huko mwanangu anakubali sana. Yani Shem, mimi ngoja nikwambie kitu Shem. Yani huko Haji watoto wa kike yani anaona sijui kama nini yani. Hataki kabisa kuelewa yani chochote. Yani mdoto tu yani anakuwaza wewe yani Shem. Da Shem. Shem hongera sana bwana. Umemnasa sana jamaa. Hivyo yani. Na hata mchumba alikuwa huru sana na simu yangu. Yani alijiridhisha kuwa hata chuo mimi nimetulia sana na wala sina mambo mengi. Maana kunikamata na SMS ya mwanamke yoyote. Kuna muda anachukua simu yangu anaenda kulala nayo kwao. Ila wala naona Princess alishanielewa kuwa sitaki masiala juu ya mwanamke wangu. So hakuwa ananisumbua kabisa. Nilikaa mpaka wiki 3 hivi za likizo zikaisha. Nikamwaga bibi wangu pale. Ila safari hii hakulia sana. Si ana simu kubwa.
Nilimwambia kwamba tulikuwa tunaongea kwa kuonana, sio asijali. Na mchumba akaniambia sawa, hakuna shida. Na mimi nikarudi zangu chuo. Nimefika chuo ikakata kama wiki hivi sijamuona kabisa Princess chuo. Ndio siku hiyo nikakumbuka kumpigia simu sasa kumuulizia, akapokea simu. Kisha akasema, leo ndio umenikumbuka mimi Haji? Nikasema ndio. Afu vipi? Mbona sikuoni chuo? Akanijibu kwamba bado sijarudi, nipo da kwa wazazi. Nikasema poa. Akaniambia vipi, sasa hivi umesharudi chuo, naweza kukupigia muda wote, si ndio? Nikasema ndio. Akanijibu sawa. Basi hapo ndo ikawa kama nimemruhusu kunipigia. Anakaa ananipigia, ananiulizia hali. Ile ndo alikuwa anapiga sana. Yaani yeye ndo wewe ukiangalia kwa history, simu zake ndo zinaingia nyingi kuliko kwangu. Yaani udemu alinipenda mno. Mimi ni ile kawaida sana. Si unajua tena wanaume. Wanaume ndo vile yani. So na baada ya wiki na yeye akarudi na mapenzi akawa yanaendelea. Siku anakuja ghetto nampindua kama kawaida. Siku naenda kwake na kuwa baba mwenye nyumba. Hivyo yani. Na mpenzi wangu akinipigia simu, yaani hata akipiga simu hata mbele yake, ananyamaza kimya. Naongea naye, maisha yanaendelea. Nakumbuka ikapita kama mwezi bwana. Siku hiyo Fatuma akanipigia simu. Ila alikuwa ni mnyonge sana mpaka sasa nikawa naogopa. Nikamuuliza, mbona nitisha, unaumwa ama? Akaniambia mimi na matatizo. Nikamuuliza yapi? Akaniambia Haji, mimi nahisi kama na mimba. Mimba tena? Mbona sijajipanga kuwa baba kudadadeki? Na kweli msikilizaji, mimi nilikuwa namwagia ndani kweli kweli. Basi nilimwambia kwamba okay, usijihisi bwana, ngoja nikutumie pesa uende hospitali ukapime kabisa, kisha tutajua tunafanyaje. Basi nikamwambia we relax tu. Nikakata simu pale nikamtumia 20,000. Lemi alikuwa pembeni akaniambia, wewe jamaa unampenda sana Fatuma yani mwanangu ukiwa unaongea naye unamnyenyekea kinoma noma, ila Princess mwanangu yani kuongea naye vizuri tu ni shida mwanangu. Yeah, ila kwa Fatuma Mimi nikacheka tu. Nikasema oya, moyo unapenda sehemu moja tu, kwingine zinakuwaga ni tamaa tu kaka. Lemi akacheka akasema, wewe mimi nishakujua bwana, kwa Princess pa kumwagia tu. Nikana cheka kweli kweli. Da, baadaye Fatuma bwana ananipigia simu. Ananiambia akaenda hospitali kapima na mimba ipo. La, nikaona hapa kisha kuwa kipengele, nikasema sawa, nitajua nafanya nini. Basi akawa anaogopa sana, wazazi wakijua watampiga. Mimi nikamtuliza, nikamwambia relax mama, sawa Mimi nitajua tunafanyaje. Basi mimi nikampigia simu mamangu. Nikamuelezea tu kuwa mama imetokea bahati mbaya na Fatuma na mimba. Mama akasema, wewe sio bahati mbaya bana. Hiyo ni makusudi kabisa. Watu kila siku mnajifungia chumbani unasema ni bahati mbaya, mtakosa kupeana mimba. Muda wote mmekandana tu, mmekandana kama msijui manini hapa. Mtoto wa watu atashinda kupata mimba. Mimi ninyamaza tu, maana ni kweli nilikuwa ninampindua kila siku huyo demu. Mpaka likizo imekata. Mama akasema kwamba wewe sasa hapa cha kufanya tunaandika barua tunapeleka kwao. Na ujiandae wewe uje kumuoa, hata kama utamwacha hapa nyumbani ni sawa. Ila ukimwacha akae kwao itakuwa ni mtihani. Nikasema sawa mama, tufanye hivyo. Mama akaniambia sawa. Na vile sasa mama anampenda Fatuma, wala hata kwake haikuwa shida. Jioni sasa nipo zangu room, nikaona Princess kaja, akamsalimia Lemi pale. Akanisalimia na mimi. Na Lemi alipomuona Princess kaja, akatupisha. Princess akaniambia, oh, mambo. Nikasema poa, vipi? Akajibu ya kwamba safi, mimi nimekuja tu nataka tuongee, maana hata nikitaka kuwa na wewe na kupata kwa muda mchache sana. Nikasema yes, unajua unakuwa busy na masomo. Princess akanishika mkono akaniambia, Haji, mimi naelewa na mwanamke sawa na nimekubali uwepo wake, ila mbona unipi muda na mimi jamani? Mimi nakupenda sana babangu, nateseka sana kwa ajili yako. Unajua kuna muda nakaa nawaza najihisi sina bahati. Haji please, naomba basi unipende jamani. Nikamwangalia nikamwambia, kwani mimi sikupendi wewe? Na nani nikasema mimi sikupendi, eh? Akasema kwamba lakini haonyeshi kama unanipenda jamani, eh? Yaani Haji unanipa muda mdogo sana jamani, muda wote wewe na Fatuma tu na Fatuma tu jamani, mimi mwenyewe naumia. Nikasema wewe si ulikubali kuwa pembeni, eh? Lazima nitamjali zaidi Fatuma. Fatuma ndo mwanamke wangu wa maisha na tayari ana mimba yangu. Muda wote nakuwa baba. Princess aliniangalia kwa huruma sana. Akasema okay, basi usiku mwema. Nikasema poa na wewe pia.
Kisha akanyuka zake akaondoka. Nijua akakasirika. Na ni kweli sikuwa nampenda sana huyu mwanamke. Yaani siku nikimtafuta, ujue tu kichupa kimejaa. Basi bi mkubwa akaniambia washampelekea barua Feti. Na barua ikajibiwa, mahari ilikuwa ni kama 500,000 tu. Na mahari akanilipia dada. Mimi nikatakiwa kwenda kuoa tu. Nikaona hamna shida. Kikweli nilijipanga na kuoa. Ila sasa nilisema mimi siwezi kuoa bwana, nikaacha mke nyumbani. Lazima nije naye huku. Bwana watu kibao wanasoma na wanawake wana wanawake bwana. Mimi nani nimwache mwanamke wangu? Kwa hiyo nikasema hapa namchukua mwanamke wangu. So nilimpanga Lemi nikaambia kabisa mimi nataka nikamuoe Fatuma, maana nilishaharibu, nimemtia mimba. So nataka kupanga nitoke hostel. Lemi akanambia sawa. Basi alinisaidia pale kutafuta chumba. Nilipata chumba kijiji kimoja hivi kinaitwa Sanga Sanga. Wala hata sio mbali na chuo kabisa. Ni unatembea kama dakika 10 tu hivi. Nikalipia chumba nikatulia. Na nilipopata boom nikanunua vitu vya kuanzia maisha kwanza. I say, kwa huo muda Princess alikuwa kama kanunia hivi. Maana alikuwa hanipigii simu na mimi hata nikamkaushia kabisa yani. Na vile nataka kuoa. Ndo kabisa. Basi bwana, mimi nikapangiwa tarehe ya kwenda kuoa. Kikweli ikanilazimu sasa nisafiri tena kwenda Babati tena, na mwanangu Lemi ndo alinisindikiza. Na tulikaa nyumbani siku mbili tu, mwanaume nikaenda kuoa. Haikuwa ni sherehe, ilikuwa ni kimya kimya tu. Na hata wazazi wa Fatuma walishajua kuwa mtoto wao ana mimba. Kwa hiyo hakukuwa na ngonjera. Mimi nikamuoa Fatuma na rasmi tukawa mume na mke. I said nilifurahi sana kumuoa huyu mwanamke. Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Na vile sasa kanibebea mtoto tena yo. Nikaona haya, ngoja niupokee ukubwa tu. Si nilikuwa nakula mzigo, haina jinsi. Lemi aliniambia da, kumbe Fatuma karembo hivi. Haya kaka, umejua kuchagua. Basi tukapigwa picha nyingi pale nini. Asa Lemi, mimi ni posti status picha yangu ya ndoa. Na hata Lemi aliniposti. Wadau walikomenti wengi sana. Yaani utasikia tu hongera, hongera, hongera. Ila na Princess naye alikomenti akanambia basi acha nifunge ukurasa wa mapenzi na wewe na nitazame pengine. Aliposema hivyo mimi hata sikumjali. Kwanza nikafuta SMS yake haraka, wife asije akaona bure afu ikawa kesi. Basi bwana, mie nikamuoa Fatuma na nilikaa naye nyumbani kama wiki. Kwa huo muda Lemi alishanitangulia. Yaani alishaondoka baada ya mimi kuoa tu. Basi mie nikatulia nyumbani na mke wangu na kula saba kwanza. Na nilifurahi sana kumuoa, maana ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa kuishi na mke wangu Fatuma. Nilikuwa na amani sana tu. Basi hapo mama alituhusia sana juu ya ndoa, walitueleza mengi kuwa ndoa ni kuvumiliana, kupendana na kuheshimiana. Hasa mama alinisihi sana kuwa nikawe makini na mtoto wa watu kwenye miji ya watu huko. Nikasema tawile mama. Basi mama akawa anamwambia Fatuma, yani akikutesa tu huyu wewe nipigie tu simu. Mama bwana, sasa mimi naanzaje kumtesa Fatuma? Eh? Naanzaje jamani? Jinsi ninavyompenda mwanamke. Nampenda ni basi tu. Nampenda sana. Na mama anaelewa hilo. Ila alikuwa anatusisitiza tu. Basi bwana, baada ya wiki mimi nikaaga nyumbani sasa kuwa narudi chuo kuendelea na nini na masomo. Nikambeba na mke wangu. Tulisafiri siku nzima, akalalamika miguu inamuuma sana, nini. Nikawa namuelewa tu ni mimba ndio inamfanya anakuwa hivyo. Basi nampa pole nini, namshikashika miguu mpaka tumefika Morogoro. Na tukapanda gari mpaka Mkongeni tukashuka. Maana hicho ndio kijiji nilichopanga. Basi tumefika jioni kabisa. Mimi nilichoka ile sasa Fatuma alizidi, yani alikuwa akachoka mno. Akafikia kulala tu. Basi bwana, mimi sasa nikaenda kumtafutia chakula kwanza, kisha nikarudi. Nikamwamsha akaoge, akaniambia kwamba nimechoka sana mume wangu. Ila nikambembeza sana we kwamba akaoge, basi akajivuta tu. Mimi nikaenda kumwekea maji chooni, maana choo ni cha nje. Basi akaenda kuoga, alipotoka akala, akapanda kwenye godoro kupumzika. Na mimi wala hata sikumshika kumsumbua, maana nilishaelewa mke wangu kachoka. Na amechoka na mimba. Lazima achoke maana safari ni ndefu mno. Nikamwacha apumzike na wala hata hakuchelewa kulala, dakika 2 tu akakashalala. Kisha asubuhi sana nilimwamsha na nikamuelekeza mazingira yote ya pale. Na uzuri ile nyumba tulipanga wanafunzi watatu, yani wote wanafunzi.
Kwa hiyo nyumbani anakuwa anabaki mwenyewe tu. Kwa hiyo hakuna umbea umbea wala maneno maneno. Mimi nikamwachia 10,000, nikaambia naingia chuo, akaniambia sawa hakuna shida. Basi kweli mwanaume nikaingia chuo. Washikaji wakanipongeza sana, matani kwa sana. So unajua tena mimi nikanacheka tu na ratiba za classes zikawa zinaendelea kama kawaida. Sasa muda mchana sasa, kwanza nilimpigia simu mke wangu kujua anaendeleaje maana ni mgeni. Akaniambia anaendelea vizuri tu baba. Nikasema oh, okay. Nikamuuliza kwamba vipi umepika? Akaniambia ndio, na sokoni nimepajua. Nikacheka nikasema poa, tutaonana jioni mama la mama. Basi ile nataka kukata tu simu, Princess anapita mbele yangu. Kanuna huyo. Akanipita shwa, hata hajanisalimia. Yaani ni fya. Ila akapendeza, kawaka mtoto, yani anajua kuvaa huyo. Na ile figa yake sasa huko nyuma, yo! Mimi nikarudi kukaa na mwanangu Lemi tukisubiri kipindi cha jioni. So Lemi akaniambia kwamba da, mwanangu, unajua Princess mpaka yani mimi kanunia mwanangu. Akaniambia eti mimi ni shemeji mnafiki mwanangu. Baada ya Lemi kuongea hivyo nikacheka nikasema yule demu ana shida sana bwana. Alikubali mwenyewe. Oh, nitakuwa na wewe huku ukiwa na mwanamke wako mara oh, sijui hivi nitasita nashangaa megairi. Eh? Eti anaitaka peke yake. Anaanza kujinunisha. Eh? Sasa hata kama akinuna, nani anamjali sasa? Eh? Aende huko zake bwana. Ah, sinchoshe mimi. Nilivyoongea hivyo Lemi akaniambia kwamba ila mwanangu yule demu mwanangu umemwacha ila wewe una moyo mwanangu. Kacheka tu nikasema najua kwako ingekuwa ni ngumu sana kumwacha mwanamke. Basi bwana, pesa ya kuendesha maisha ni abumu msikilizaji. Ila nashukuru tu Fatuma alikuwa ni mwanamke fulani hivi muelewa sana. Yaani hakuwa na tamaa kabisa. Yaani ananijua tunaishije. Nilishamwambia nivumilie, tupambane mpaka nitakapopata kazi. Kila kitu kitakaa sawa. Siku zikawa zinaenda na maisha yakawa yanasogea. Hapo mimi na Princess tu yani tulikuwa tunakaushiana kabisa yani. Tulikaushiana, yani kwa ufupi tulikaushiana, tulinuniana. Nikaanza tu kusikia skendo zake, mara sijui kuna lecturer anatembea naye, mara sijui anatembea na mwanafunzi mwenziwe wa mwaka wa pili. Ila mie wala mie hata sikujali, mimi nikaa busy na mambo yangu. Siku hiyo sasa nakumbuka ilikuwa ni mida kama ya ilikuwa kama saa 1 hivi, nilikuwa natoka class, nipo na Lemi bwana. Sasa tunatoka hivi namuona Princess amesimama anaongea na mwanaume. Ila ni kama wanabishana hivi. Mimi nikasimama kwanza. Nikanamsikia Princess anamwambia, hivi kwa nini uelewi eh? Kwa nini hujui kukataliwa? Nimeshakwambia mimi sikutaki bwana, naomba uniache. Alafu yule mwanaume sasa ni kama anabembeleza. Ila anabembeleza kwa fujo na kufosi. Sasa nikasogea mpaka pale nikauliza, hey, kuna nini hapa? Princess akanyamaza kimya. Yule jamaa namjua ni mwaka wa 3. Na yeye huwa anakujaga na gari hapo chuoni, anaitwa Jeff. Jeff akasema kwamba wewe bwana mdogo nini bwana? Hebu acha bwana, mimi naongea na mwanamke wangu hapa. Nikasema sasa mbona kama una force bro, eh? Mwanamke sana anakuambia hakutaki ama hujui kukataliwa. Yule jamaa akaniambia dogo, hebu sepa bwana. Wewe nini wewe mwanangu wewe? Mbona unaingilia visivyo kuhusu wewe? Nikamwangalia sana huyu jamaa, kisha nikamshika mkono Princess nikamvuta. Princess akawa hataki. Nilimkata jicho moja tu, akajinyamazisha kimya. Nikamvuta mpaka pembeni. Nikamwambia kwamba sasa wewe unajifanya unakataa nini sasa kimalaya malaya wewe? Hmm? Akanambia kwa nini anakuhusu nini sasa? Wewe unaingilia nini sasa? Si ungeniacha tu. Nikasema hii, unadhani kukutoa pale kwamba mimi nakuhitaji wewe eh? Hebu acha upumbavu wako bwana. Mimi nimeona unapata tu shida. Alafu ni mtoto wa kike angekubaka je? Eh? Basi Princess akaniangalia kisha akanisonya. Kisha huyo akaondoka zake. Mimi nikarudi kwa Lemi tukasepa. Ila Lemi akaniambia kwamba ila wewe bado unamtaka Princess wewe. Mbona imekuwa vile? Nikasema hapana, mimi sipendi tu kuona mwanamke anaonewa mbele yangu. Lemi akaniambia haya fresh mwanangu. Kisha huyo mimi nikarudi kwangu. Nirudi kwa Fatuma wangu. Na muda huo Fatuma mimba yake ilikuwa na miezi 3. Ila ilikuwa inamsumbua sumbua sana, ni vyakula anachagua chagua sana. Namuelewa ni hali yake na mimi napambana tu. Basi ikakata kama wiki hivi sikumuona Princess kabisa. Na nikawa busy na mambo yangu nini. Siku hiyo sasa mimi nimekaa zangu class bwana, nachezea simu. Nikaona kuna mtu kamposti Princess anavalishwa pete. Alafu sasa kaweka caption kaandika kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe da Princess. Huyu aliyoposti alikuwa ni mdada nasoma naye. Sasa ile Kuview status ndo naona nikaangalia vizuri. Ni kama sikuelewa hivi nimepata na hali gani. Kwanza binti alipendeza kinoma noma. Alafu sasa hata huyo mwanaume niliona alikuwa yuko njema. Jamani kama fulani hivi ni mtu fulani ambaye alikuwa anajiweza sana, alafu ndo kamvisha pete sasa. Nilikuwa na Lemi nikamuonyesha ile picha. Nikamuuliza, oya mwanangu, huyu sio princess kweli huyo? Lemi akaniambia, ndio mwenyewe mwanangu, mbona anavisha pete ya ndoa? Nani huyu anamvisha huyu tena? Nikasema sijui. Mimi nimeona kapostiwa tu. Lemi akaniangalia akaniambia, kwani umeumia? Nikasema kwa nini uumie sasa? Si ni moja ya maisha yake ama? Lemi akaniambia, poa kaka. Ila msikilizaji, sio serious. Niliumia kinoma noma kuona udem kavalishwa pete. Yaani moyo uliniuma ile mbaya ise. Pete tena? Alafu ana furaha. Yo. Nikajikuta nimemtumia SMS, nikamwambia kwamba hongera kwa kuvalishwa pete. Akaniambia thanks. Da, yaani roho yangu naomba usitoke. Ananijibu ka sentence kamoja tu, thanks. Nilimuuliza kwa hiyo ndoa lini? Akanijibu suni tu. Aya, yaani ananijibu tena suni tu. Nikamjibu poa. Kisha nikakausha. Aisee, nilihisi kama kamoyo kanauma. Mbona ananijibu shoti? Basi tumetoka klasi na yeye namuona kwa mbali yupo na rafiki zake anacheka sana na wenzie. Aisee, sielewi hata kwa nini na wakati nina mke nyumbani. Ila moyo uliuma ile balaa. Mpaka nikachange. Lemi akaniuliza kwamba vipi mwanangu, wendi kwako leo? Nikasema wasikia, nataka kuongea na princess. Lemi akanishangaa akasema, princess, princess tena mwanangu, nataka kuongea naye nini sasa na humtaki? Nikasema Lemi, hebu naomba muite princess aje room kwako mwanangu. Mwambie una maongezi naye muhimu sana, nataka kuongea naye. Lemi akaniangalia, akacheka, akaniambia, kumbe unampenda. Mimi nilijua tu mwanangu. Yule dem ni mkali mwanangu, sio masiala. Kumwacha kiboya boya yule mwanangu. Kama vipi wewe kwa nao tu wote mwanangu, ni shilingi ngapi mwanangu eh? Mmoja upo chuo, mwingine upo nyumbani. Nikasema sikia, acha maneno mengi mwana, mpigie. Kweli Lemi akampigia, haikuchukua muda princess akapokea. Lemi akasema, princess, sikia bwana, unajua nini? Kuna issue mimi hapa nataka tuongee kidogo. Achana na mambo ya zamani, umesikia eh? Achana na mambo ya zamani. Kuna issue nataka tuongee. Princess akajibu, sitaki drama zenu, naomba mniache. Lemi, mimi na wewe tu, yaani hivi tuna kipi cha kuongea mimi na wewe eh? Lemi akasema, kipo bwana, ni issue zingine tu, wala sio za kuhusu Haji bwana, no. Njoo basi hostel, ni sehemu ambayo inataka wote tuwe tumetulia. Princess akasema hapana, siwezi kuja. Kisha akakata simu. Da, roho iliniuma ile mbaya. Hivi Manza anajikuta nani? Eh? Lemi akaniangalia akaniambia, wa, si umemsikia mchumba eh? Hey, kama hujaelewa nitakukumbusha tu wimbo wa Zuchu. Sasa na yeye leo princess na anakuimbia hapa mwanangu. Siendi jamani, siendi. Siji, sije, ten, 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 ten. Kwa mwanangu amekataa. Si umesikia? Mwache ujinga bwana. Lemi aliniangalia akaniambia, pole sana kaka. Akasema poa. Basi bwana, mimi nikarudi kwangu. Ila sikuwa sawa. Yaani ile kuvishwa pete ina maana yani anaolewa? Ina maana yani inakuaje hii? Asi sikuwa naelewa ni wivu au ni nini ndio kinanisumbua. Ila sikuwa sawa kabisa. Alafu anapigiwa simu anaambiwa siji. Siji. Yaani sikuwa sawa kweli kweli. Alafu kwanza nawaza nini hiki yani mpaka mke wangu unajua aliniuliza kwamba una shida gani baba? Nikamjibu hapana, nipo sawa tu mke wangu, ila kichwa tu kimechoka sana. Akaniambia sawa. Ila mimi sikuwa sawa msikilizaji. Kisa tu kitendo cha princess kuvishwa pete. Nijikuta naumia tu yani. Basi mimi nikavuta simu yangu nikamtumia SMS princess, nikamwambia kwamba ole wako olewe sasa ndio utanijua. Princess wala hata kunijibu. Na SMS yangu kaisoma, nikaona hizi ni dharau sana kudadadeki. Nikatuma nyingine nikasema, wewe mwanamke nishakwambia siongee mara mbili. Hakuna kuolewa, sitaki dharau. Kilichofuatia aliisoma na yenyewe haikujibiwa. Yaani anaziangalia tu. Mimi najikuta nazidi kupata hasira yani. Nikasema hakuna noma, tutakutana tu. Basi mimi nikapumzika na mke wangu. Fatuma alitaka mzigo lakini niligoma ise. Au mwanangu sikuwa na mudi. Mlioolewa Ndio mambo anaanzaga hivi mdogo mdogo. Sikuwa na mudi kabisa. Nikamwambia tu mke wangu leo sipo vizuri, nimechoka. Na uzuri mke wangu nimuelewa, hata hakunisumbua tena, tukalala. Na kesho yake nikaingia chuo, ila nikaenda kuchill kwenye vibweta vya parking nikimsubiria Princess. Ase kama mganga, hazikupita hata dakika 10 akapaki gari akashuka bwana. Mie chapo nikamfuata pale. Akaniangalia tena kwa dharau kabisa, ni yani unajua ile mdada anakutazama up down up down up down. We inauma. Basi akaniangalia kwa dharau pale, kisha akajifanya kunipotezea. Nikamuuliza, kwa hiyo hunioni ama? Akasema unataka nini kwani? Wewe si umeoa, una mke wako. Eh? Nini kwenye maisha yangu ambacho nakihitaji? Hebu naomba niache bwana. Aisee, sikupenda majibu yake. Nikamsukuma mpaka kwenye gari yake. Nikamshika kwa nguvu kiuno, kisha nikamwambia, wewe chunga sana kauli zako. Chunga sana maneno yako unapoongea na mimi, unanielewa? Msikilizaji, hata mimi nilikuwa sielewi kwa nini nafanya vile. Basi mtoto akabaki kimya. Nikasema ya kwamba nimesema hakuna kuolewa, unasikia wewe? Akamwambia bwana niache bwana, unaniumiza bwana, nisolewe kwa ajili gani sasa? Kwani unaforce, kwani wewe ndio una hiyo peke yako dunia nzima? Eh? Si ulikuwa unitaki? Ah, leo nini? Kwani wewe peke yako tu ambaye unaweza ukafanya ambao uko unafanya? Kuna watu ambao wanafanya zaidi yako, achana mimi bwana. Na nimepata mwanaume anayenipenda sana na ananitaka na anataka anioe. Alafu unakuja kunifanyia fujo. Hivyo nini shida? Unataka tu kila siku nikugande tu wewe, nikusema kwamba ni mimi sina maisha yangu. Hebu achana mimi Haji. Nikamwambia wewe dem, hivi unajifanya ni malaya sana, si ndio? Ha? Nasikia skendo zako sana. Unatembea na wanaume kibao hapa chuoni. Mara lecturer, sijui mara nani? Eh? Huko sio kunizalisha. Ha? Akaniambia, tufanye sawa, natembea na wanaume wote hapa chuoni. Wewe unaumia nini? Eh? Unataka kunisaidia kutembea nao au? Hebu niache bwana, naomba niache na maisha yangu Haji. Eti nakudhalilisha wewe kama nani yangu. Msikilizaji, nilimind. Nikamwambia wewe nitakuja nikupige mshenzi wewe. Princess akanisukuma kisha huyo akaondoka zake. Da, niliumia ile. Wewe mwanangu. Leo mwana nijibu kwa kujiamini kinoma noma. Nilisimama kama dakika 3 hivi namfikiria tu, kisha nikaingia class ya sielewi hata moja mbili haikai tatu haisogei. Ila nilikuwa najikuta sasa ninamfuatilia sana huyu mwanamke sana tu. Na sio kwamba eti mke wangu simpendi, no, mke wangu mimi nampenda. Alafu sasa huyu nikawa mimi namtaka sasa. Unajua kila mwanamke na utamu wake. Kila mwanamke na utamu wake. Bwana. Siku hiyo sasa mimi nipo bweni bwana. Nipo bweni na Lemi. Nilikuwa nimechili tu. Lemi akaniambia, kwani hivi unahisi unamtaka Princess? Nikasema wewe kinoma mwanangu, namtaka sana mwanangu. Nimemisi sana yani mwanangu. Basi nifunguka kwa Lemi. Lemi alicheka sana. Akaniambia kwa hiyo imegeuka saizi mtoto ndo kachange, si ndio? Nikasema mwanangu acha tu mwanangu. Lemi akaniambia ngoja. Akampigia simu Princess. Akaja pokea. Akampigia tena hajapokea. Lemi akamtumia SMS Princess akaambia kwamba pokea simu, Haji anaumwa sana, niko naye bwenini hapa. Dakika hiyo hiyo mchumba si akapiga simu. Lemi akasema Princess uko wapi? Jamaa anaumwa sana hapa. Kama upo na usafiri wako tunaomba basi tumsaidie basi. Princess akasema upo room nao, anaumwa nini? Yaani ni kama vile ni manza alichanganyikiwa fulani hivi. Nikajua kumbe bado ananipenda alafu anajishaua. Wanawake bwana. Lemi akasema yupo room hapa anaumwa sana. Princess akasema oh, nakuja sasa hivi. Lemi akakata simu akaniambia anakuja mwanangu. Sasa mimi naondoka na kuacha. Ongea naye umesikia? Ila usitumie hasira aje. Ongea naye vizuri mwanangu au vipi? Nikasema poa mwanangu, wala hakuna shida. Kweli mimi nikatulia. Da, hata dakika 5 hazijafika msikilizaji, mlango ukagongwa. Eti anaita Lemi. Lemi ni mimi, fungua sasa. Mimi nikafungua kisha nikamvuta kwa ndani. Akasema sasa ndo nini mwana, kumbe uumwi. Nikamwambia vipi? Uliogopa sana mama ama? Basi akaniangalia kisha akasonya tu. Akataka kuondoka, nikamshika mkono. Nikamuuliza unaenda wapi sasa eh? Mimi nimekuita hapa nataka tuongee na tuweke sawa shida zetu zote. Akasema hapana bwana, mimi sitaki bwana. Nikamshika mkono kisha nikaja naye mpaka kitandani. Nikamwambia Princess, sikia. Acha kuninunia sawa eh? Nadhani unaelewa mpenzi. Acha kuninunia. Hebu tuongee basi kitu zima. Na tumalize tofauti zetu. Mimi nakupenda sana mama.
Aliniangalia kisha akaanza kulia. Da! Aisee, naona baada ya kumwambia nampenda ni kama aliumia kidogo. Nikamwambia nini sasa princess, nyamaza basi eh? Ah, nyamaza basi. Nyamaza kisha uniambie shida nini mpenzi. Princess akaniambia shida ni wewe na unajijua kabisa unipendi kabisa, unanitesa tu Haji, unanitesa mno, mimi nakupenda sana ila saizi nimeona tu bora tu nikate tu tamaa. Nikasema nisikilize, nisikilize mpenzi, umesikia? Mimi naacha kukutesa walai, na kuahidi nitakupenda mno na tutakuwa pamoja. Nakuhitaji mno, kuwa na amani mpenzi, umesikia eh? Na uniamini mimi sawa? Akaniambia mkweli? Nikasema yes, nakupenda mno. Si unaona napata wivu mpenzi? Basi princess akanyamaza, akanambia utanipenda na mimi na utanipa muda. Nikasema yes, nitakupenda na nitakupa muda na nitakupenda sana mpenzi. Basi princess akafurahi sana mpaka akanikumbatia. Yaani mtoto mpaka kanikumbatia ni unadhani kuna nini tena? Nikaa nataka sasa kumkiss eti anajifanya hataki. Nikamlazimisha lazimisha pale we, ay akajiachia we, nikakamata zigo. Nilimisi sana bwana huyu manzi. Nikamgeuza tukapinduka pale sana tu. Kuna style fulani hivi mke wangu kwa sasa hakai kwa sababu ya hali yake. Sasa princess zote anakaa. Kwa hiyo nilimweka style zote. Nilimpindua mpaka saa 3 usiku. Yaani nipo hostel nakula tu mzigo. Sasa nilikuja kushtushwa na simu ya mke wangu alikuwa ananipigia. Princess akaniambia upokea tu. Mimi kweli nikapokea ile simu. Mke wangu akaniuliza, mbona leo umechelewa mpaka saa hizi baba? Sasa hivi saa 3 uko wapi? Nikasema mke wangu nipo chuo najisomea. Kesho tuna testi. Akaniambia sawa basi usichelewe sana. Nikasema poa. Basi nikakata simu, nikamdaka princess, nikaendelea naye bwana, mipinduko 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 mpaka saa 4 ndo nikamwacha. Princess yupo hui. Nikaanza mimi kwenda kuoga, naye akaenda kuoga. Oh, mtoto mzuri anavutia ile balaa. Basi mimi nikamchukua mpaka parking pale, akaniambia twende basi nitakuacha karibu na kwako. Nikamwangalia kisha nikatabasamu nikasema poa. Na kweli akadrive mpaka nilipomwambia aniachie hapo. Basi nikamwambia kwamba mimi nashuka ila kesho nakuja kushinda kwako maana ilikuwa ni weekend. Akaniuliza kwamba sasa mkeo utamwambia nini? Nikasema kuhusu huyu kumwambia wewe niachie mimi tu. Nikamwambia sawa, hakuna shida kipenzi. Basi nikambusu pale, akatabasamu, akaniambia nakupenda sana, nikasema nakupenda pia. Nikaona mtoto kweli tumeelewana. Kisha huyo nikasipa zangu kwangu. Sasa nikakuta mke wangu ananisubiria, hata hajalala maskini. Nikampiga pale Kiswahili cha kwenda mbele. Oh, nikamwambia nilikuwa discussion mke wangu, nilikuwa najisomea na wenzangu kwa sababu tuna mitihani, yani kwa hiyo ndio hivyo, kesho kuna test afu somo lenyewe la kesho ni gumu sana. Msikilizaji, ngonjera zilikuwa ni kibao. Unajua mtihani ukiwa unaongopea maneno mengi bla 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 nyingi. Kumbe uongo mtupu. Na Fatuma wangu maskini wala hakuwa na shida yoyote. Akanipakulia chakula, nikala, nikapumzika, asubuhi na mapema nikajiandaa fresh. Akaniambia leo vipi jamani mume wangu? Na ni Jumamosi unabakiaga hapa. Nikasema leo naenda kufanya mtihani mke wangu. Sijana nilikwambia nasoma na test leo mama. Basi mke wangu akanambia sawa, uende salama. Basi mimi nikajiandaa zangu huyo mpaka mjini kwa princess. Asa huyu mwanamke alinipokea vizuri mno ese, tena kwa heshima zote, akaniandalia chakula kwa bashasha ese. Wote niliwakamata, Princess na Fatuma wote walikuwa wananipenda sana, sio siri. Yaani sijui hata nani kamzidi mwenzake. Baada ya chakula sasa tukaingia chumbani. Oh, huko tulipinduana mwanzo mwisho. Tulifanya kweli yani. Yaani siku nzima mimi nilikuwa juu ya kiuno cha princess. Basi mpaka imefika jioni ndio tukaachiana. Nikamuuliza, hey, vipi kuhusu kuvalishwa pete? Ase jibu alilolitoa princess. Ni jibu gani ambalo princess alilijibu baada ya kuulizwa kuhusu pete ya uchumba? Je, na yeye ameamua kumwacha mwanaume? Ama wanaume kuna ile situation mtu na unakuwa kwenye mahusiano na mpenzi wako vizuri, umejikusanya, umechukua pete, umeenda kumvalisha, alafu mtu unakataliwa. Hivi unadhani unavyoonaga kwenye simu nadhani ni maigizo? Sio maigizo. Mtu anaweza akakuchenjia juu kwa juu yani. Sasa princess atamjibu vipi Haji baada ya swali lake, baada ya kuulizwa kwamba vipi kuhusu swala la pete? Sasa hilo jibu atakalojibiwa Haji, mimi na wewe tutapata nafasi Ya kufahamu kitakacho ama kilichoendelea baada ya Princess kuamua kurudi na jamaa. Sasa vipi kuhusu ile engagement ya kwake? I say ndivyo mapenzi alivyo, msikilizaji. Hakuna aliyetarajia leo Feti angeweza kufanyiwa haya yote, lakini yote ni nguvu ya mbegu ambayo inapandwa katika maisha ya mtu ama mahusiano ya mtu. Unajua Princess anafanya ukuta, anafanya yote kwa sababu ashajua yupo kwenye competition. Ndio maana michepuko huwa haiachwi kwa sababu huwa inafanya 2 times, yani huwa inahakikisha imefanya 2 times ya vile ambavyo wewe unayemtegemea, yani wewe ndio unayemwamini kwamba ndio aliyestahili kuwekwa ndani. Sasa mtu akishajua kwamba okay, kuna mtu sawa, haina shida ya kusumbui, lakini atakavyokutreat siku akidesh tu, yani kama ambavyo Princess amedesh hapa ama ambavyo amefanya kwamba amevalishwa pete na mwanaume wake mwingine ambaye jamaa anaonekana kujiweza, lazima mwamba uumie. Tukutane sehemu inayofuatia tuendelee kufahamu mengi zaidi, lakini naamini one day vita itakuja kutokea kati ya Princess na Fatuma. Alafu hapo kuna mawili, Haji anaweza akajikuta amewapoteza hawa wote, hakuna ambaye atabaki hata mmoja. Ni maoni yangu tu, ya kwako unaweza kaandika kwenye comment nami nikapitia. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Habiba mara moja. God with you till we meet again. Bye bye.